Ni fursa nzuri ya kuanza kujenga utamaduni wa kitaasisi. Kwa mfano, utamaduni wa haraka ambao tungetaka muepuke haraka sana ni utamaduni wa kuogopa viongozi. Huu utamaduni, mimi na bahati, mimi sipendi kuogopwa. Nimeona hata katibu mkuu wangu naye hapendi kuogopwa. Viongozi wanaheshimiwa, hawaogopwi. Ukishakuwa na taasisi ambayo inaogopa viongozi ni very dangerous. Maanake utakuwa na watu wachache wanaotoa mawazo, lakini kama mnaheshimiana, maanake kila mtu anashiriki kwenye kutoa mawazo ya kujenga taasisi. Una uwezo wa kusema with due respect, Mheshimiwa Waziri, hili jambo sio sahihi kwa sababu moja, mbili, tatu, nilipo tafiti inaonyesha hivi, nadharia inaonyesha hivi. Sisi hapa, mimi mwenyewe taaluma yangu mimi ni saikolojia na elimu, lakini nimepewa nafasi ya kusimamia shughuli za kiuchumi wa nchi hii, shughuli za investment. All of this is not in my discipline. Kwa hiyo najitahidi kuyafahamu, lakini muhimu natoa uongozi katika taasisi. Sasa kuna wachumi hapa mmesoma nyewe miaka yote, yaani nyewe mmebobea huko tu. Kwa hiyo kama kitu hakiendi sahihi, kama unaniogopa, maana yake utajua kabisa hapa huyu jamaa anachokifanya sio sahihi, lakini utakaa kimya kwa sababu unaogopa. Lakini kama uogopi, tunaheshimia, unasema Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa nadharia hii na utafiti huu na andiko hili, hiki kitu kinatakiwa kwenda hivi. Sio? Hii ni muhimu sana. Au wale wenzetu wa sheria, kuna watu ambao hapo kazi yao kutunza, namwambiaga Chilumba kila siku, jukumu lako mojawapo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu hapa kwa kuzingatia sheria, taratibu. Serikali ni STK, sheria, kanuni na nini, taratibu. That is how the government is run. Na katibu mkuu na waziri wamepewa jukumu la kusimamia hayo, na ujue ultimately waziri anasimamia nini, ultimately katibu mkuu anasimamia nini. Ultimately waziri interest yake kubwa ni matokeo. Nataka tuwe na sheria hii, tuwe si mkakati huu, tuwe na huu, tupate haya, rais anataka hiki results. Katibu mkuu anataka kuensure kwamba waziri ana achieve results with the proper processes and procedures. Kwa hiyo waziri basically ni custodian wa results. Katibu mkuu ni custodian wa processes and procedures. Sio? Hili ni muhimu kweli kuelewa. Ndio maana katibu mkuu atawashika miguu, sema, kwa utaratibu upi? Umefuata sheria gani? Kanuni ipi? Na ukitaka wizara ichanganyikiwe, waziri na katibu mkuu wote wawe hawafuati sheria. Hiyo wizara lazima ichanganyikiwe. Itapata matatizo makubwa. Lakini katibu mkuu anasimama kwenye hiyo STK kwa Mheshimiwa Waziri, hii vision yako ni nzuri, wazo lako ni nzuri, lakini kwa mujibu wa taratibu naomba tufuate 1 2 3 tufike huko. Waziri atamwambia sawa, lakini hakikisha unicheleweshi, kwa sababu mawaziri wanataka results haraka. Na ndo wanaitwa waziri, huyu anaitwa permanent secretary. Mimi sio permanent waziri. Huwa nawatania wenzangu hapa, nawaambia unajua sisi mawaziri, nyie wenzetu ni permanent and pensionable mlipo hapo. Sisi hizi nafasi zetu ni temporary and pensionable. Kwa kipindi ambacho nipo hapa ningetaka kuona results fulani kama nini zinakuwa achieved. Kwa frustration ya waziri ni pale ambapo you are too busy with processes and procedures. Kwa sababu mimi siwezi kupima kwa processes and procedures. Napimwa kwa nini? Kwa results. Kwa hiyo ni muhimu kweli tukasaidiana. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kuumba utamaduni wa kitaasisi. Kwa moja ni huo kutokuogopana, lakini pili, hii sekta ambayo tumepewa, it requires you to have knowledge on a regular basis. Yaani uwe na maarifa. Inamaanisha kwamba ni taasisi, ni wizara ambayo we have to develop a culture of learning, kujifunza. So we have to be a learning, not just a ministry, but also a learning ministry. Tunajifunza kila siku, taarifa gani imetoka, inasema nini, kuhusu jambo lipi. Tuhakikishe kwamba mambo ambayo wanafanya wenzetu kule yatatupa matokeo. Sisi ni custodian wa Mpango wa Taifa wa Maendeleo, custodian wa Dira ya Taifa ya Maendeleo, inamaanisha kwamba at the end of the day lazima tuambie wenzetu, hey, hiki unachokifanya katika Wizara ya Utalii hakitusaidii kujibu hili ambalo tunalo. Ili tufike huko, maana we have to know dunia, ili utalii ukue katika nchi, mambo gani ya kuzingatia ili nchi ikuze uchumi. Tunataka sisi nchi yetu ifike mahala ili tupunguze umaskini, uchumi ukue kwa asilimia isiyopungua 8. Kwa lazima wewe ujue ni mambo gani husababisha uchumi ukue. Ili ujue haya lazima ujifunze. Sasa mimi nikikaa hapa nisema mimi ni saikolojia inasaidia nini? I have to learn what makes economy grow, ili sasa tuweze kuwasaidia wenzetu kwamba jamani, ili uchumi wetu kuwe ni hivi. Kama ni uwekezaji, rais yeye anatoa bigger picture, nafungua nchi, nataka uwekezaji uje, lakini wewe mtaalamu unajua ili wawekezaji waje ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia. Ujue ni sheria zipi zinatukwamisha, ni tabia zipi zinatukwamisha, hizo utusemee ili tuambie wenzetu, kwa tabia hii hatuwezi kutoka, kwa tabia hii unamkwamisha rais. Kwa hiyo you understand kwamba hiyo ya pili, developing a learning culture itakuwa ni muhimu sana kwa taasisi yetu hii, kwa ofisi yetu ya Rais Mpango na Uwekezaji na taasisi zake. Hili nilitaka niliseme kwamba mna nafasi nzuri sana kutumia baraza hili na vikao vyenu kwa ajili ya kujenga utamaduni mpya bora. Mjue kwamba nchi yetu hii tulishakubaliana inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria maana yake hakunaga shortcut katika sheria. Kwa hiyo wanawaambia wakurugenzi wenu hawa, usije ukamsaidia kiongozi kuvunja sheria. Kwa sababu kuna wataalamu hapa, madam kiongozi amesema atatafuta uhalali kufanya hilo jambo, hata kama anajua linavunja sheria. Kuna wataalamu wetu hapa wanaona la maana sana kutekeleza maelekezo ya kiongozi kuliko sheria, hata kama maelekezo hayo yana contradict nini sheria. It is very bad. It is very bad. Katibu mkuu, niliwahi kuwa katibu mkuu siku moja, niliwahi kuwatega wataalamu. Niliamua kufanya jambo fulani, kaandika dokezo nikijua kabisa hili ni kinyume na sheria, nikaliandika alafu nikalisambaza, alafu nikaitisha kikao cha management kwa ajili ya kujadili namna ya kutekeleza hilo. Ni mkurugenzi mmoja tu aliyedea kusimama akasema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, maelekezo yako haya ni mazuri mazuri sana, lakini nimekuja na sheria. Amekuja na lundo la sheria, inavunja sheria hii, sheria hii, sheria hii. Sasa tukifanya, naona kama tutakuingiza kwenye matatizo. Nilimpa zawadi 250,000 kutoka mfukoni mwangu. Na nilifanya baadaye nikamwambia nilifanya makusudi, nilitaka kuwa test. Nikamwambia mlitaka kunisaidia mimi kuvunja sheria. It is very bad. Usimsaidie kiongozi kuvunja sheria, mpe legal fact. Akivunja awe ni yeye, na wewe atakapopata matatizo roho yako itakuwa sasa. Kwa kweli nasikitika sana, nasikitika, tulikuwa tunampenda, lakini hili jambo nilimwambia angesikiliza ushauri asingepata matatizo hayo. Lakini kama umesema sawa na ukatekeleza, halafu baadaye utajisikia vibaya sana, sema kwa kweli I wish ningemwambia. Kwa please don't help us to break the law, help us to do the right thing. No, very important. Sasa wewe unaweza ukaogopa, huyu jamaa, at the end of the day wewe ni mtumishi wa umma. Sana sana atakachofanya katibu mkuu na mimi ni kukuhamisha tu, hamna chochote zaidi. Utaenda kutumikia kwingine, lakini moyo wako utakuwa safi kwamba nimetekeleza majukumu yangu na system inajua. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Of course mambo ya maadili, nimesema pia utawala wa demokrasia. Msidhani demokrasia ni sisi wanasiasa tuko barabarani. Demokrasia ni kote. Demokrasia inaanza na utamaduni wa kusikiliza wenzako. Hata kama wewe ni mkurugenzi, lakini unawasikiliza wenzako na wasikiliza wote. Kwa hiyo demokrasia pamoja na ushirikishaji. Leo hapo mtajadili mambo ya budget, lakini execution ya budget ikoje? Mnawashirikisha wenzenu kiasi gani?
Budget anapokea katibu mkuu kama ni OC kutoka huko, anapokea OC mwezi huu, haya milioni 100 labda. Yeye atagawa kwenye maidara yake huko kwa utaratibu aliyojiwekea moja kwa moja au kukutana nao. Wewe ukishagawa kwenye idara unafanya nini? Utamaduni mzuri ni kwamba wewe ni mkuu wa idara, mkuu wa kitengo, umepokea OC yako, unawaita wenzako, jamani, bajeti yetu ni hii, mwezi huu tumepokea shilingi 200. Haya, tukubaliane vipaumbele ni nini katika OC yetu mwezi huu. Tunaondoa first charge kama ni kulipa umeme si nini, iliyobaki ni hii. Kama mnalipanaga si ni vitu gani, mnasema safari nani apate. Lakini kuna wakurugenzi hapa wanajua wao tu. Watu watakuja kukutana na bajeti huko mwishoni huko kwenye kuandika na watashirikishwa. Haya, hebu andika dokezo kwa waziri hapo kuhusu speech yake. Hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio maana hata akiandika utekelezaji wa bajeti hamna anachokiandika pale, kwa sababu he knows nothing. Kwa demokrasia ni pamoja na ushirikishaji. Na kwa sababu bado mpo wachache, mjenge utamaduni wa kushirikisha wafanyakazi wenu na wafanyakazi wote bila kujali cheo chake au elimu yake, mpaka mfagizi kule unamshirikisha kwamba jamani, budget mfano sasa tumepropose jana, tumepitisha kwenye kamati. Kwa hiyo utamaduni mzuri unakwenda kwenye idara yako, unasema Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, bajeti yetu ni hii, idara yetu imepewa hii, na aone na aelewe kwa nini idara yake imepata kidogo kuliko idara nyingine. Hii ndio Mheshimiwa Waziri atapeleka bungeni. Tukimaliza bunge tumepitishiwa, jamani, napenda kuwataarifu kwa furaha kwamba Mheshimiwa Waziri amefanikia kupitisha nini? Budget. Kwa bajeti mwaka huu ni hii, tunaanza kuexecute. Inapoanza kuflow unawashirikisha kwa mpaka mwisho unafika watu wanajua. Lakini kuna watu hapa ambao wakishapewa kwa kitengo wanadhani yeye ndio kitengo chake. Sio kitengo chako hicho. Mimi naitwa waziri wa nchi ofisi ya rais, sio waziri wa familia yangu. So I have to, it is you. Ni kwamba lazima kuwe mtu mmoja ame. Kwa nadhani hili pia la ushirikishaji ni jambo la msingi. Maadili ameongea katibu mkuu. Lakini nataka niseme jambo moja. Unaweza ukafata sheria, ukawa na maadili, utawala wa sheria, demokrasia na kadhalika. Ile inaweza isikupe matunda. Matunda yanakuja moja kwa kufanya kazi kwa maarifa, kwa bidii na kwa werevu. Kwa hizi zote ambazo nimezitamka ni tools, ni nyenzo. Lakini hatimaye hutasifiwa eti kwamba unazingatia sheria sana, eti unashirikisha sana. We have to get the results. Sio tu kufanya kazi kwa bidii peke yake, pia kwa maarifa. Na sio tu maarifa, na werevu. Sio? Kwa hiyo wakati mwingine akiniletea katibu mkuu dokezo, huwa na tabia ya kurudi nyuma, kwa sababu katibu mkuu lazima atakuwa resource somewhere. Nataka kucheki watu wangu hawa uwezo wao kiasi gani. Naenda huko nyuma. Sio nakuja kwenye file na check. Source ilianzia wapi? Unaona uko unawapima sema, huyu yupo hivi. Kuna mwingine hata kuweka koma hajui, hajui nukta ikae wapi, hajui kitu gani kichukue capital letter, na yupo hapa na ana degree ya chuo kikuu. Yote hayo tunakupima. Usidharau kitu hata kidogo, maana hayo ndio mambo yanapima werevu. Vitu vidogo vidogo werevu. Ukiongea unaongeaje, vyote vinakupima hivyo. Kwa hiyo swala la kufanya kazi kwa werevu ni muhimu. Lakini nisisitize swala la upendo, ushirikiano. Tafadhali sana. Haya mambo hayajaandikwa popote. Hamna utakapoandika kwamba kanuni mpendane, hamna. Lakini ni common sense kwamba pasipo na upendo ni pagumu sana. Sisi we are a family. Just imagine kwenye familia yako mle, siku tu baba na mama wakigombana, hata kama hamjasema, lakini watoto wanajua kwamba hapa kuna tatizo. Wanajua kuna furaha au hakuna furaha. So we are a family. Family haiwezi kuishi bila nini? Upendo. Kwa Mungu atusaidie tuwe na upendo, tuwe na ushirikiano, lakini msioneane vijicho, sababu pia ni tatizo sana kwenye utumishi wa umma, tabia ya kuoneana vijicho. Kwa mtu kasafiri kwenda si huko Morogoro kwenye shughuli fulani, sema huyu naye yeye tu kila siku. Kuna watu wengine hapa idara zao watasafiri zaidi kuliko wewe, kutokana na nature ya Majukumu yako. Wanamtania chief accountant, si uko wapi? Yeye mtu wa kugawa hela tu maskini. Ataenda wapi sasa? Lakini yani usiwe na kijicho. Lakini kijicho cha pili ni kwamba na wewe kama mkuu wa idara au hata katibu mkuu, hakikisha una balance. Sio mtu mmoja yeye ni yeye tu. Yeye tu ndo anasafi. Kwa sababu pia hizi ni fursa. Fursa vidogo vidogo hivi inabidi kushirikishana. Kwa sababu nyinyi ni viongozi sasa. Moja ya sifa ya kiongozi ni kugawa neema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Kwa hiyo unapofika mwisho mwisho ujiulize, hivi mimi katika idara hivi mimi katika idara yangu nimegawa neema gani kwa watu wangu? Unasafiri hata kwenda kapipi pale ofisini, hata kapipi unasema jamani, unaka hata kumpa sekretari yako jamani, karibu pipi. Tena jana sekretari yangu katoka Mtwara kaniletea korosho. Sio, unaona amegawa neema kidogo. Kwa hiyo kiongozi, gawa neema kwa watu wako. Kwa hiyo jiulize wewe katika kuishi kwako umeshawahi kugawa neema gani sasa? Unaitwa pale mkuu wa idara, so what? Watu waone ukuu wako wa idara. Kwamba ni tai peke yake, haiwezekani. Kwa hiyo hili ni jambo la sasa. Hivi vitu vya kujifungia ndio vinasababisha watu kuwa na vijicho. Lakini hizi nafasi tu leo zipo, kesho haipo. Wewe ni mkurugenzi na mwingine atakuwa mkurugenzi, hujaanza kwa wewe, watakuja na wengine. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo la msingi sana, na hii sio lazima uzingatie ambayo naisema. Hii ni really my personal life, kwamba kwenye maisha ya utumishi usitafute cheo, acha cheo kikutafute. Hiyo sasa, hiyo ni my personal counsel to you. Kwa sababu kuna watu wanatumia muda mwingi sana kutafuta cheo. Na mimi uzoefu wangu nikiangalia watu naona kama watafuta vyeo mara nyingi hawavipati sana. Kwa hiyo mpaka wanaretire cheo akiji. Wewe bwana, muhimu ni kwamba kazi ulio nayo kwa kipindi hicho ifanyie nini haki. Mifumo ipo, wanakuona. Mifumo ipo, sisi viongozi tupo, katibu mkuu yupo, tunajua naye anafanya nini. Kwa sababu hii tabia ya kutafuta vyeo ndio inasababisha vijicho, ndio inasababisha kutengenezana viajali. Unaona mwenzako anakosea, unamwacha, ngoja akaumie, ili kesho akosee, katibu mkuu amuondoe. Sasa hiyo haina maana yote. Cheo kitakuja tu. Na bahati mbaya hapa na andiko fulani la watanisamea wenzangu wa Waislamu, lakini na andiko fulani hapa niwasomee. Mhubiri 9:11. Sasa uzuri wa Mhubiri, unajua Agano la Kale uzuri wake ni kama dini zote zinahusika. Mhubiri 9:11 anasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Sikiliza mwisho, lakini wakati na bahati wapata wote. So you may think you can, unaweza kujitahidi kukimbia sana, ukajiona una akili sana, mpambanaji sana, lakini usisahau kuna swala pia la nini? La wakati na bahati. Unaweza kuwa na yote haya, wakati wako haujafika, si ndio? Sasa huyu mbona anakuwaje mkurugenzi? Nikiangalia elimu yangu, GPA yangu, experience, everything inamzidi. Yes, anakuzidi nini? Wakati umefika ni wa kwake. Anakuzidi nini? Bahati kipindi hicho ni ya kwake. Mshukuru Mungu kwa ulicho nacho ndugu yangu. Usipambane sana. Pambana juu, usipambane sana.